Unafahamu kuwa rapper Darassa CMG na Nick wa Pili toka Weusi Kampuni ni mapacha wanaofanana kwenye muziki? Ulikuwa unajua kuwa Darassa na Nick wa Pili ndio wasanii ambao wanaongoza kwa kutoa kolabo zaidi kwenye kazi zao za kimuziki? Hivi ulikuwa unajua kuwa Darassa na Nick wa Pili ndio wasanii ambao huwa ni nadra sana kusikia wameshirikishwa kwenye kazi za kimuziki? Nick wa Pili na Darassa ni kama mapacha wa muziki, kwani hawa mavijana kuna baadhi ya mambo ambayo wanafanana sana. Hawa ndio wasanii ambao kila mmoja kwenye muziki wake 90% ya kazi zao wameshirikisha wasanii wengine, na 10% tu za kazi zao ndio wamesimama kama solo artist, yani bila kushirikisha msanii yoyote. Darassa tangu aanze game ameshirikisha wasanii kama Lameck Ditto, Harmonize, Marioo, Maua Sama, Ben Pol, Jux, Nay wa Mitego, Mr Blue na Richard Mavoko. Asilimia kubwa ya kazi zake ameweza kushirikiana na hawa wasanii, na si hivyo tu, kwenye hii list kuna baadhi ya wasanii ambao amerudia kufanya nao kazi one more time. Msanii kama Jux, msanii kama Ben Pol na Maua Sama, hawa ni wasanii ambao ameshafanya nao kazi zaidi ya moja. Kwenye maisha yake ya kimuziki, baadhi ya kazi ambazo ameweza kufanya yeye mwenyewe bila kumshirikisha msanii yoyote ni Relax, Too Much, Hasara Roho pamoja na Sio Mbaya. Hizi ndo baadhi ya kazi ambazo mnyama Darassa aliamua kusimama peke yake. Tukirudi kwa Nick wa Pili, tangu aanze game ameshirikiana na wasanii kama G Nako, Joh Makini, Belle 9, Ben Pol, Chin Bees, Jux na Lina Sanga. Hawa ni baadhi tu ya wasanii ambao ameshirikiana nao kwenye kazi zake mwenyewe, na ukiachana hilo tu, Nick wa Pili ndio anaongoza kwa kushirikiana na wasanii ambao wanatoka kwenye kundi lake mwenyewe, Weusi Kampuni. Hapa namzungumzia G Nako pamoja na Joh Makini, ndio wasanii ambao amekuwa akifanya nao kazi nyingi sana mara kwa mara. Kwenye track ambazo amewahi kuzifanya peke yake bila kumshirikisha msanii yoyote ni Baba Swalehe pamoja na Massage. Kitu kingine ambacho wanafanana sana rapper Darassa pamoja na Nick wa Pili ni upande wa kushirikishwa kazi za kimuziki na wasanii wengine, hasa kutokea hapa hapa kwenye music industry ya Bongo Flava. Hawa ni wasanii ambao ni nadra sana kuona wameshirikishwa. Nick wa Pili amewahi kushirikishwa na wasanii kama Pipi, Feza Kes, Moni Central Zone pamoja na Rayvanny, na upande wa Darassa amewahi kupewa mashavu na Nameless pamoja na Ben Pol. So utaona kabisa ni watu ambao wanafanana sana hawa jamaa. That's why nimekuwa na mamlaka kusema kwamba ni mapacha kupitia muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Hii hapa ni Simulizi na Sauti, maktaba ya habari SNS. Mimi ni Jan Man Jacob Medekzedek.